Shikamoo mali, shikamoo mwenyewe. Alafu nyinyi hapo mnanisema sana watoto nyinyi. Sasa mimi niko peke yangu mtu mmoja. Leo nataka nionyeshe mambo leo.
Sisi.
Mnajua kukataa mjui. Alafu wewe Fau unanisema sana wewe. Na nataka niulize swali. Katika kijiji hiki chote nani nzuri?
Wewe hapo dada. Wewe ndo nzuri.
Eh.
Wewe ndo nzuri.
Na katika kijiji hiki chote nani anavaa nguo za sikukuu?
Wewe.
Eh. Sasa leo nawaambieni, leo nawazingua. Tueni ndoo chini. Yaani leo nawazingua, tueni ndoo chini.
Tabu.
Kwa shida nini? Ah, subiri niwazingue hawa. Yaani hao wananisema vibaya.
Achana nao.
Sasa nakwambia hivi, naanza mmoja baada mwingine. Haya maji lazima mrudi tena bomba mlikotoka. Mnijue kama mimi ndo sela kijijini.
Tabu wewe.
Mimi ninasema hivi. Kwa babake nimeshindwa.
Nani ndio kwa babake?
Tunaonewa kijijini hapa mtu mmoja.
Nani ndio kwa babake?
Sasa watoto wote tushinde mtu mmoja.
Mimi wasiendi. Ah, mbona ulikuwa unamuogopa? Mimi siendi kwa babake.
Sijamuogopa kwa sababu mmeona nilivyofanya hapa.
Kama unaenda kwa babake nenda.
Sijamuogopa.
Mimi siendi kwa babake.
Nitoka babake kwa mwenyekiti.
Sio ndo nilivyo. Mimi kwa babake siendi.
Si ndio maana kazi yake.
Wote tumeogopa. Mbona katumwagia maji kuna aliyofanya kitu hapa?
Kuna aliyeshtuka.
Mimi siendi kwa babake. Nenda kuchota maji kama nyewe mtaki mnaenda kwa babake haya. Mimi nenda bora nirudi kisimani kuliko kuogopa yule.
Mimi nenda kwa baba yake, nyinyi nendeni tu kisimani, mimi nenda kwa baba yake.
Nenda. Mimi nenda kisimani.
Siogopi leo nimeshindwa kijiji.
Nenda.
Watu watatu wote tushinde mtu mmoja.
Nenda usimwogope nenda. Nenda. Wewe mbona ulikuwepo?
Wewe usiogope, mbona hapo ulikuwa unaogopa? Nimeogopa nini hapa? Nimemuogopa mimi hapa.
Na wewe muongo.
Umemuogopa.
Kwani na wewe usingeogopa? Wewe umesema na wewe unaenda. Kinachokurudisha
Mbona maji
Chambuli, nilichokuitia hapa juu ya sehemu hii. Sehemu hii unataka kuuza, sikuzuii kuuza, lakini cha kufika mpaka huku na kati mpaka wako huo, inakuwaje hapa pana nini?
Bwana Jongo, hata mimi nashangaa kwa sababu hata hii mikatani mikonge mimi nilipanda pale kwenye mpaka ambao ni ile barabara, lakini nashangaa sijui vipi imehama vipi mpaka imekuja huku, lakini hii sehemu yote ni ya kwangu Jongo.
Sio kweli. Sio kweli. Mpaka huwezi kung'oka kuja hapa. Hapa ndo ulipopanda mzee Chambuli ninachokwambia. Eh?
Nakwambiaje, mpaka hii mikonge hii nilipanda pale.
Usinikorofishe.
Sasa
Ninachokwambia mzee mwenzangu usinikorofishe kabisa.
ili iwe nini Jongo, mimi sipendi tukorofishane mimi na wewe.
Mimi nimeshakwambia mpaka wako ndio huo. Uko wapi?
Mzee.
Eh?
Nini bwana?
Ah, bwana Jongo kaja kaniita nyumbani. Ah, bwana twende tukatinde, twende. Tumefika hapa. Kuja hapa anadai kwamba mpaka wake yeye ni ile njia. Sasa nimeshangaa mikonge imehama imehamia kuku, lakini yote shamba langu. Oh, si nini? Nikamwambia bwana wewe sio Mungu. Mungu ana uwezo kufanya lolote analotaka. Hata unaweza kuwa mzima, kesho na kesho kutwa kwa kilema miguu huna, mikono huna.
Eh.
Unaona? Wewe angalia mpaka ule. Mpaka pale pana shimo kubwa maji yale yamehamisha.
Eh.
Zamani maji yalikuwa yanapita hapa, yakapita hapa, yakapita pale, yakapita pale. Lakini sasa mimi wanangu, kwa sababu sipendi kugombana na mtu. Sababu siku zote mimi ni mtu mstaarabu na nina busara na hekima. Jongo, nataka mimi tuzikane mimi na wewe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kama tatizo ni shamba, nitauza lile bondeni. Wewe kikipande unachokitaka chukua.
Unasemaje wewe?
Mimi sitaki tugombane naye.
Yaani umwachie mwendawazimu huyu?
Ah, wanangu msimwite mwendawazimu, huyu binadamu.
Sio kwamba ananiachia, yani mpaka wake ndio huo, sio huku.
Wewe una wazimu kweli wewe? Hivi umewahi kupigwa wewe?
Ah, wanangu mnafikia wapi? Mwacheni achukue. Yaani kugombana na mtu jamani.
Sikiza nikwambie mzee, haya mambo sasa hivi hayakuhusu. Tembea nyumbani.
Eh?
Tembea nyumbani. Nitakuzingua mimi sasa hivi, tembea nyumbani.
Msifanye hivyo basi.
Mzee, tembea nyumbani. Haya kuhusu haya.
Wewe nenda.
Ah.
Alafu na wewe usio kimbelembele.
Umesikia mzee Jombo?
Lakini msimpige mzee wa watu.
Wewe unataka kuniambiaje?
Nikwambie kitu kimoja.
Amenishinda baba yenu mtaniweza nyinyi?
Anisikilize nikwambie kitu kimoja.
Yaani mpaka wake ndio huo. Haiwezekani mpaka ung'oke jamani.
Yaani wewe unasemaje baba yetu sisi
Eh? Yaani
Una akili timamu wewe?
ametushinda?
hilo ninachosema ndio hilo.
Una akili timamu wewe?
Eh?
Unasemaje? Vijana vipi nyinyi?
Kijana vipi? Haya.
Simama, simama.
Simama juu. Simama juu.
Simama juu bwana wewe.
Sasa tunasema hivi, vua nguo.
Vua koti.
Yaani leo tunakudhalilisha hapa.
Vua koti.
Ndio tujue kwamba sisi ndio
Jamani.
Vua tena.
sela kijiji hiki. Vua shati.
Vua shande. Vua shande.
Vua shati hilo. Haraka.
Nimevua.
Vua.
Haya, vua mbombo.
Hapana.
Unasemaje?
Vua suruali.
Vua mbombo huo.
Sasa wewe toka.
Vua suruali bwana.
Atoke kwanza mama.
Vua suruali.
Sitoki, nataka kuona. Vua mbombo huo. Naangalia hivi nataka kuona. Vua mbombo.
Vua.
Unaficha nini?
Eti mipaka mipaka, unajua mipaka wewe?
Mnanidhulumu tu jamani, mnanidhulumu.
Unajua mipaka wewe? Kuwa shwari wewe.
Tukudhulumu nini? Wewe mpambavu nini? Wewe unajua hii familia yenyewe kibandidu hii. Hapo unaita mambo kipambavu pambavu hapa.
Eti mipaka mipaka. Vua na hii. Vua na hii.
Hapana. Hapana.
Wewe, hapana. Vua na hii.
Hata.
Vua na hii.
Hapana, hapana.
Sikiliza shida. Nisamehe.
Eh?
Nisamehe. Aya.
Nini?
Msula wangu.
Sura.
Nami nikotafute. Na wewe wacha nikute mchezo nasemaje?
Angalia maeneo pale. Angalia maeneo yale pale. Angalia maeneo haya sasa.
Mchezo wote ametafuta msula wangu.
Sikiliza kwa taarifa yangu, hebu nikwambie kitu kimoja.
Tuende nikatafuta msula wangu bwana.
Basi.
Hebu nikusikilize. Hili lote shamba la kwetu sisi.
Basi.
Unanielewa? Shambani nisikukute hii shamba lote la kwetu sisi, kiwanja chote cha kwetu sisi nikikuona.
Sawa. Sawa. Sawa.
Mimi nafika kwa yule. Safari mimi sikubali.
Lakini shida mbona una toa vitu hivyo? Fanya haraka toa. Changamka.
Yaani huyu akifika leo mimi ndio sikubali na mimi.
Sasa nasemaje?
Sikubali tu leo. Haiwezekani kabisa mimi.
Nisikilize. Kwa nini ana mbombo mwingine huko? Hakuna mbombo?
Mbona unatoa vitu vyangu ndani vipi?
Sasa sikiliza. Yaani wewe sela ndio tulikuwa tunakutafuta. Yaani uwezo wako kutufanyia sisi majambo wakati unajua kijiji hiki wote sisi ndio wasela hapa. Uweze kunichukulia ndugu yangu mimi mwali wake. Sasa leo tumekuja kukuzingua. Yaani sisi ndio tujue sisi hatuna maana.
Sikiza nikwambia kitu kimoja mwanangu. Safari hii umeingia chuo cha jeshi. Nakwambia kabisa. Sasa nikikukuta naye tena yule demu, nikikukuta naye tena nitachokufanya wewe. Ama zako ama zangu.
Sasa nakwambiaje? Piga magoti chini.
Eh? Kaa chini.
Unabishana na mimi? Mimi ndio stela kijiji. Piga magoti.
Futa mguu. Futa mguu wewe.
Futa nguo.
Futa mguu wewe. Na shati.
Hiyo mimi siwezi.
Haya. Sasa lamba. Lamba nguo.
Mimi siwezi kulamba.
Tutakutana ukirudia sasa una balaa lako. Rudia una balaa.
Mzee Jongo, nguo zako hizi.
Naam. Asante.
Angalia kwanza kama zimetimia.
Nguo hizi zimetimia, lakini kuna vitu vingine havipo kama ndala hamna.
Vijana wale hawajaniambia kwamba kuna ndala, nguo nilizozipata ndo hizo, ndala hakuna. Kwamba ndala kule hakuna.
Alafu mwenyekiti, mimi sikuelewi kwa sababu hili jambo bado unalichukulia baridi sana. Eh?
Hapana.
Mengi yanajitokeza hapa kijijini.
Hapana.
Alafu kumbuka mimi wamenizalilisha, nimekilika mkiliko ambao siwezi kukilikula hata mara moja. Yaani mbele ya mtoto wa kike ananichojoa nguo mwenyekiti. Eh? Eh?
Hapana, mimi ninafuatilia Mzee Jongo, ninafuatilia kwa sababu hizo nguo hizo nimezifuatilia mimi huko zilizokawepo, lakini ndala hizo ndo hakuna. Ina maana kwamba haya mambo mimi bado naendelea kuyafuatilia, na sio yako tu, mpaka na mambo mengine mimi ninayafuatilia.
Sasa mwenyekiti, kwa sababu hili jambo sio kwamba mimi tu katika kijiji hichi chote hiki tunalalamika juu ya wale watoto. Alafu kumbuka umuhimu wangu katika hapa kijiji. Eh? Bado yani unaliona baridi kabisa hili mwenyekiti. Kwa hiyo mimi ninachukua hizi nguo.
Mzee Jongo, usitake mimi nifuatilie kama hivi unavyotaka wewe Mzee Jongo. Kama hivyo unavyotaka wewe Mzee Jongo.
Sasa mimi ninaweza kuamua lolote nitakaloliweza.
Hapana Mzee Jongo, sio hivyo.
Hata nini?
Sasa ni maswali gani unaniuliza? Sasa nimekufuata mpenzi wangu eh?
Siku mimi jana nilishakwambia kila kitu. Wamekuja wamenifanyia vurugu shida na dada yake hapa. Na nikakwambia kila kitu kwamba mimi nachoka. Kila siku vitu wenyewe kufanyiwa vurugu na wale watu tu usiku.
Sasa mimi nifanye nini Sudi? Eh? Mimi sijui chochote, nimeshakwambia hata kama ukifanyia vurugu mimi sijui. Nifanye nini sasa?
Sio hivyo. Wewe unajua wale ni watu wa fujo. Alafu mimi nafanya sio kwa sababu yangu, tunafanya kwa sababu ya maisha yangu na maisha yako pia.
Hata kama wewe unipende. Unipende na kuuliza kwa sababu mimi mwenzio nakupenda na ndio maana nimetoka nyumbani nimekufuata. Na mimi kuhusu Shida nafikiri wewe unamjua, kwani nani anamjui Shida hapa kijijini eh? Kila mtu anajua hata vurugu zake anazijua.
Mimi naona
Sasa mimi nifanye nini lakini?
siku mimi naona bora tuachane, tuendelee kuwa na yule, wewe yule anakupenda yule tu.
Sawa, mimi sijakataa ananipenda lakini mimi simpendi na wala sijawahi kufikiria kama nitampenda. Sasa nifanye nini?
Mimi ninachokifanya nafanya kwa sababu ya maisha yangu na ya kwako pia. Yule mtu wa vurugu kila siku, nimekwambia jana wamekuja wamenifanyia fujo hapa. Kesho kija tukiumizana kwa sababu haya mambo.
Lakini mimi simpendi.
Sawa, kama umpendi lakini yeye ndio hivyo. Sasa tunafanyaje? Wewe au mimi, nani anaweza kumzuia yule Sudi akatufanyia hivi vitu?
Sawa, lakini mimi naomba tu kwanza Sudi tuongee tu mambo yaishe. Mimi siwezi. Kwa kweli mimi siwezi. Nikuache sijui ndo nifanyaje, mimi siwezi. Kwanza naanzaje kwa mfano kukuacha? Naanzaje na kuuliza?
Sawa, lakini angalia sasa, yule mtu kila siku ndo vurugu hizi, tunafanyaje?
Sawa, lakini tumfanye basi sehemu ya maisha yetu. Tumzoee. Alafu mimi na wewe maisha yetu tunaendelea kama kawaida.
Yaani tufanye sehemu ya maisha yetu hivi, kila siku tunaburuzwa hivi, tunapigwa vitu vyangu vinaharibika ndani, unasema tufanye sehemu ya maisha yetu kweli? Yaani sehemu ya maisha kufanyia si vurugu kweli?
Lakini mimi nakupenda sasa. Mimi naanzaje kukuacha kwa mfano? Naanzaje na kuuliza?
Sawa, lakini tutaendelea kuteseka hivi kwa sababu hakuna anayeweza kumzuia wewe wala sio mimi.
Basi mimi naomba tu yafanye yaishi. Siwezi kuwa mwenyewe.
Fanya haraka. Shida haraka. Mwingine atatukuta. Kaza mkono, mbona umelegelegea wewe mwenyewe atatukuta. Na hiyo kubwa hiyo. Hapo mbona unalegelegea? Kaza mkono wao. Ba, afu huyu mwenyewe atatukuta. Basi hiyo.
Wewe. Shakukamata mwizi wangu. Leo ndo ninakumaliza hapa hapa.
Na ndio mimi mwizi naona na usiogopi. Na kuhakikisha kwamba mimi ndo msela nachukua na nachukua
Uogopi eh? Sasa ninakumaliza.
Thubutu.
Kelele. Kelele.
Sikiliza Jongo.
Chini.
Ngoja kwanza.
Sitaki kusikia, kaa chini.
Ngoja kwanza.
Kaa chini nitakumaliza. Kaa chini.
Mambo ya panga panga sio mazuri.
Sitaki kusikia chochote, nishakwambia kaa chini.
Kwa nini nimekataa?
Nishakwambia kaa chini.
Maneno.
Kaa chini. Kaa chini.
Sina maneno, nisikilize kidogo.
Kaa chini.
Mambo ya panga panga sio mazuri.
Nakumaliza. Nitakumaliza.
Kwa nini nimekataa?
Tamka shahada sasa hivi. Uko na ndugu yako, wewe kijana, hebu teremka. Teremka juu huko. Teremka. Teremka. Naanza na wewe ule juu mpaka namaliza huyo aliye chini. Huyu kakimbia. Wewe ndio mali yangu, ninachokwambia wewe ndio chakula changu. Ukifika chini mimi nimekumaliza. Sikubali. Lazima nitazomeni zikati shadida walukati la akili. Na mtatafuta atakao wazikeni maiti zenu. Mzee Chambuli. Mzee Chambuli.
Karibu.
Mzee Chambuli, mimi nimekuja na matatizo sana. Je, watoto wako wewe mwenyewe nyote mna matatizo ninachokuambia Mzee Chambuli. Yaani mimi nilikuwa ninakuheshimu sana, lakini kufika hatua hii siwezi kuvumilia hata kidogo.
Sikiza nikwambie ndugu yangu.
Sina cha kukusikiza, unachosemaje?
Sikiliza basi. Sisi wote sisi ni wazazi. Mimi ni baba wa watoto kweli. Lakini hekima na busara natakiwa ndio mama kuja kwangu.
Sasa ninachokuambia Mzee Chambuli, hata kama mimi nina watoto vile vile, lakini hawajafikia hatua hii. Ninachokuambia yani kwamba nazi zangu wameniiba, wameniburuza minazini huko. Ninachokuambia sikubali, na hapa ningewakuta, ningewamaliza hapa hapa. Lakini kwa kuwa sijawakuta, wallahi huu kia huu. Siku ya kuwapata tena ndani ya himaya yangu, ninamaliza potelea mbali.
Ni jambo la ajabu Sasa ungewaua wakati wamekuburuza shamba usingewaua huko huko, eh? Unakuja kwangu mimi. Hivi toka lini dhambi afanye mtoto ahukumiwe baba mtu au dhambi afanye baba mtu ahukumiwe mtoto toka lini? Au kujihami huna lolote wewe? Ah. Mimi hawa watoto na yani siku yoyote mimi nimeka. Hakuna haja sasa hivi niende nikanue sanda kabisa niweke ndani. Si mtoto wa kike wala si wa kiume. Siku nimetoa zoga lako mtoto kauawa kwenda beba zoga na kuja hapa nazika basi. Pengine nitapumzika kila siku mashtaka kwa nini jamani nimechoka, nimechoka. Hivi kwa nini kila siku mimi tu? Eh? Mwanangu nimeweka hapa. Na kueta kwangu kutokana na tabia zenu mnazozifanya hapa kijijini. Yaani tabia zenu kusema kweli mbaya. Maana kila siku kila unapopita tabu shida shida tabu tabu shida shida tabu. Kwa nini? Kwa nini wanangu mnakuwa na tabia mbaya namna hii? Eh? Hivi naomba nikuulize wewe. Kwa mila na desturi yetu wa Afrika, mtoto wa kike hataki kuwa hivyo. Lakini umekuwa mkorofi ndani ya kijiji hiki, yani mimi sijapata kuona kwa nini. Kwa nini nimekuwa kama toa mbwa? Eh? Si kama toa mbwa, si mtoto wa mefisi, si mimi nashindwa kuelewa. Maana si kama watoto mliozaliwa na binadamu. Eh? Tabu. Unanisikia kile usikii? Shida. Na tabia mbaya, tabia chafu. Kwa nini? Na kwa nini mzungumzo hii kila siku? Kwa hiyo mimi naongea nimekuwa zuzu, sio? Umeona dada? Nakuuliza wewe unamwona dada yako? Maana mimi naongea mmenyamaza tu manake. Utafikiri mnaongea na shetani manake ni? Eh?
Ah. Mzee ushaeleweka babu. Ah.
Sasa unamsonya nani? Hii mtoto vipi? Yaani Mungu wangu, kama tungekuwa tunajua sisi hii mimba iliyokuwa kwa mkeo namna hii, mitoto tunazaa namna hii, bora tu atanywe dawa toe mimba yenyewe. Au hii mijina nao mimi ninamlaumu sana mke wangu, oh shida, sijui tabu. Sasa mijina ajabu ajabu ndio matokeo yake mtu wanakuwa namna hii. Ah, hapana. Hapana, hapana.
Kutokana nilivyokuwa ulivyotoka vipi na mimi nikajua tayari kumbe na
Ah. Wanawake wa mjini hao. Ah. Watoto wa matajiri wale mimi naweza wapi?
wewe si umesema tu kwa sababu ndio hivi sharudi, lakini bila hivyo hapo. Ah, mimi ningesikia tu hapa Sudi kaoa.
Kwa hiyo ulikuwa na wasiwasi wewe.
Mimi unajua nakupenda.
Wewe nilikwambiaje kuhusu demu? Nakuuliza wewe nilikwambiaje kuhusu demu?
Kwa nini?
Nilikwambia usimfuatilie udemu. Ni kwa nini mpaka sasa upo naye? Wewe sikusikia? Naomba ongea hapo mbele ya kwangu mimi, mbele ya huyu boya. Nani unampenda? Wewe ongea kati ya kwangu mimi na huyu nani unampenda?
Sudi.
Eh?
Sudi ndio ndo nampenda.
Si unaona? Kuwa mpole, majibu ushapewa.
Sasa nini sasa shida lakini? Usimwachie mwenzio, kwani mwenyewe si umeniuliza na mimi si nimekujibu nampenda ndio Sudi. Mwache basi mwenzio.
Unaona si kwa wewe umeataka wewe mwenyewe hayo yote. Ndio sijui kwa nini hapa hajaanzisha balaa lake. Niko na ukwenda usikute ndio kuchukua visu tuanze kuchomana hapa.
Sasa unaenda wapi Sudi? Sudi.
Ndio hivyo hivyo. Yaani kikubwa kwamba ujue tu kwamba mimi Cheka.
Umchoka nini sasa?
Sasa hivi vurugu hizo wanatufanyia hapa shida na dada yake, wewe unaonaje? Unaona kawaida?
Mimi ninavyoona ni kweli vurugu zipo, ila kwa upande wako zimezidi. Yaani zimezidi kabisa kwa sababu kwanza anakuchukulia mtu mwanamke wako, alafu na mwenyewe anakupiga mbele ya yule mwanamke. Unaona? Alafu mwenyewe unabaki tu kimya.
Lakini Tony, mimi nimekuita hapo kama rafiki yangu, tuongee tuangalie jinsi gani tunaweza tukapambana nao. Hivi kweli sisi wanaume wawili wale wako wawili, mmoja mwanamke dada yake na yeye shida. Kweli shida hizi tunazozipata sisi hapa, wewe kweli na mimi tutashindwa kupambana nao wale?
Tunaanzaje? Tunaanzaje?
Eh?
Tunaanzaje kupambana nao? Ni kweli hapa kijijini kwamba tunateseka teseka, lakini kwa upande wako wewe mzidi.
Wewe mbona unakunyang'anya karanga zako unauza kila siku anakunyang'anya?
Bora hata hiyo. Mimi nikikutana naye naambia mgie Tony karanga, mimi nachukua na mgea.
Huo ndio uzoba sasa.
Nikuulize kitu kimoja. Kwani hujapeleka kwa mwenyekiti? Kwa sababu huyo shida huyo mimi simwezi, huyo Tabu ndo kabisa. Sijui unanipata sijui.
Mwenyekiti anajua, alafu sio mara moja, mara kibao tu nimeenda. Ndio maana nakwambia mimi tupambane mimi na wewe tuwadhibiti wale.
Hapo hapo. Hapo hapo. Hivi kama serikali imeshindwa kuwadhibiti watu, sasa mimi na wewe rafiki yangu. Mimi na wewe tutaweza.
Mimi labda nikusaidie kitu kimoja. Watafute tu watu wengine afu ndio ulifanyia hili swala, lakini sio kwangu mimi. Mimi siwawezi kabisa.
Tafuta watu wengine wakati rafiki yangu ndio wewe Tony.
Sema nini? Nyonge sio sana.
Tony wewe. Tukomae tu.
Tabu, lakini umenielewa lakini
Sijakuelewa na wala sitaki mambo hayo unaniambia mimi, hayaniingia akilini.
Mimi shoga yangu wala sikufichi, inaniuma roho sana. Bisimani nikienda unasema wewe, Bombani nikienda shoga yangu unasema wewe, mimi hapa roho inaniuma kama shoga yako.
Nisikilize hawa. Alafu one nisema nikija kuwagundua hawa ninawapa hii. Alafu wewe unatambua mimi kijiji hiki hapa mimi ndo nsela hapa. Alafu ninavyokuambia hivi mimi umenishindwa mpaka baba yangu. Wewe utanieleza nini? Unakuja kunipa ushauri utaniambia nini? Wewe hawa.
Tabu, hayo sio maisha. Inabidi yani shoga yangu yani wewe ubadilike. Niangalie mimi. Mimi sasa hivi na familia yangu, na maisha yangu, na mume wangu, na watoto wangu. Kwa nini usibadilike shoga yangu? Eh?
Mume mimi nataka mume, wewe umetaka mwenyewe mapendo mapendo kuolewa. Mimi nafikiri nataka mapendo mapendo hayo. Mimi sitaki kuolewa hapa. Mimi mwili huu wa kupendwa. Mimi sina haja mabwana mabwana hapa unaponiona mimi sina haja. Kama una la kuongea wewe useme mimi nikapika ugali kwanza nina njaa kishenzi hapa.
Tabu, hayo sio maisha lakini sio maisha kabisa. Yaani mimi nakwambia tu ukweli. Mimi ndo rafiki yako na mimi shoga yangu wewe ndo nakufikania.
Hata kama unifikanie kitu gani na unaongea upuuzi tu pumba tu hizo unazoongea.
Nisipokuambia mimi yani
Wewe unasema nini kwani? Afu na wewe unaelekea mfukunyuku mfukunyuku na wewe unakalia kikao na wenzio huku kunisema sema.
mimi shoga yangu, mimi kukusema wewe
Nitakuzibua. Unanijua vizuri mambo yangu.
utakuwa umeamua tu.
Hapo hata eh? Mimi nataka nikupeleke mjini.
Tumependeza nini? Wapi mjini ndo nini?
Haya maisha unayoishi huku sio maisha yako.
Alafu sikiliza nikwambie kitu. Mimi naona unataka kunichanganya. Sasa Musa nakwambiaje? Kama unaniita kuniambia habari za kipambavu pambavu, sina haja. Na nimesemaje? Mwanzo na mwisho. Sitaki.
Sasa kaa basi kwanza.
Usinishike mimi.
Kaa mimi
Sitaki mimi. Sitaki bwana.
mbona unapenda kupiga kelele bwana wewe?
Ah, sina haja.
Tabu ushakuwa sasa hivi bwana, eh? Tabu. Tabu.
Oh, blaza.
Ah.
Hivi kaka.
Pili huyo.
Ndio mimi huyo.
Vipi mdogo wangu?
Pole, shikamoo.
Ah, bwana marahaba. Na wewe mdogo wangu sasa hivi umekuwa dalali au? Kwa sababu yani mimi nimekurupuka asubuhi sikutegemea, naambiwa saa hizi. Basi nikajua labda utakuwa umetoka tu mara moja utarudi ndo jii.
Hamna kaka. Mimi nilienda bondeni hapo kwenda kuangalia miogo.
Ulifanya jambo la maana, lakini sasa miogo yenyewe iko wapi?
Miogo yenyewe nimeacha nyumbani.
Okay. Basi bwana mimi nipo hapa mdogo wangu, nimekaa kule nikaona kidogo nikajisikia kuboreka boreka. Nikaona nijisogeze maeneo haya. Lete maneno.
Sema unajua nini kaka?
Ndio.
Samahani lakini.
Ah, sasa hayo ndo mambo siyataka mimi. Mimi nishakwambia siku nyingi kwamba wewe mimi ni ndugu yangu. Basi unaweza ukawa na kishida kidogo tu ukaanza kunipa samani nyingi. Unajua tusiishi kikoloni. Yaani wewe unafunguka tu bloe. Fanya buku. Fanya jelo. Kuwa huru.
Sawa ndio kuna shida zingine yani au kuna jambo lingine sio nakurupuka tu, lazima utaanza taratibu.
Kwa hiyo nitakwambia sasa hivi wewe umekwiva. Unajua hata kumseti mtu uongo. Ah, ni seti.
Tatizo langu mimi au kitu ninachotaka nikushauri mimi au ninachokushauri kwamba kuna dada nahisi ulikaa naye hapa.
Tabu yule mtoto wa mzee Chambuli.
Tabu. Mtoto mzee Chambuli.
Sasa kwa sababu alikuwa amekupa mgongo unashindwa kumtambua yule.
Ah, yule mimi nilishamfahamu.
Kumbe ulimjua eh?
Nilimjua vizuri kabisa.
Ndio.
Yaani muonekano wake nikamjua tu.
Sawa sawa.
Unazijua tabia zake?
Tabia zake. Sasa maswali gani tunaulizana? Kwa sababu unaponiuliza yule unamjua vizuri, ina maana watakuniambia labda nikisema simjui kwamba wewe utakuwa unamjua sana yule. Au sivyo hivyo?
Mimi namjua sana.
Unamjua kivipi na tabia gani unazoziongelea wewe?
Yule tabia zake mbovu.
Kwa hiyo
Kwa mimi ninachokushauri ukae naye mbali.
hayo mambo ya Kiswahili wataka kuleta. Yaani nikwambie kitu kimoja Fikiri. Unajua Fikiri, hii hali yangu mimi kuimarika sasa hivi kiuchumi na kuishi mjini kiasi cha kuwa alhamdulillah 200 napata, nikija huku nachukua chukua na maeneo na kusanya. Sawa, imetupa sifa kwamba tunajituma na nini, lakini isikuvimbishe wewe kichwa kiasi cha kuanza kuleta dharau. Wanakijiji wote sawa, hutakiwi kuchagua huyu nikae naye, huyu nizungumze naye, huyu nisizungumze naye. Hayo maisha ya vipi? Sisi katika kijiji hiki wote sawa. Sasa mimi kuna tatizo gani kuzungumza na Tabu?
Yaani kakaangu, yaani kama light ungekuwa unajua yani jinsi ulivyokaa naye hapo na kijiji amekuchukuliaje, yaani usingekaa naye.
Kwa kukaa naye tu,
Yaani kukaa naye ni yaani unakuona sijui mtu wa ajabu kabisa. Yaani kuzungumza naye tu kukaa naye hapo.
kuzungumza naye tu ndio nimekalia kutikavu.
Umekalia kutikavu.
Mimi nishapata jibu. Wewe fikiri kwa tunapoelekea, mimi mwezi ujao nikuchukue nikupeleke Dar es Salaam.
Ah, mimi mjini siendi.
Utaenda kwa sababu nikikuacha ukiendelea kukaa na hizo naungwa zako unazotaka kuanza, utakuja kuwa mchawi.
Ah, mimi
Kwa sababu hayo ni mambo ya kinafiki.
nishazoea huko.
Nyinyi itawezekana vipi mumpe mtu ubaya, ubaya wake nini? Sasa kwa mfano mimi kanifanyia ubaya gani? Sema nyinyi mnashindwa kutofautisha kati ya tabia mbaya na msimamo. Tabu ana msimamo na mimi hilo nimeliona. Sasa mimi ningekuwa nani Buzukwembe au Zuzu Dutosa Dutusa kama wewe, ningesema ana tabia mbaya.
Sasa sikiliza kaka. Wewe endelea na shughuli zako. Kwa mimi hii naondoka. Wewe endelea na mambo yako na mimi niache kama nilivyo.
Sasa kwanza mimi nazungumza, wewe unaondoka vipi? Mbona kwa una adabu? Wewe fikiri wewe. Fikiri. Si mtoto wa siku hizi si ndio kizazi kipya, sijui ndio kitu gani?
Tabu. Tabu.
Le.
Huyu mtu analala nani? Kumbe upo.
Mwali hawa.
Kwa nini ulikuwa umelala?
Kwani mbona asubuhi asubuhi?
Manake na jambo limenileta.
Umekuwaje asubuhi asubuhi? Haya. Niambie jambo lenyewe hilo.
Ila kupigana sitaki.
Mimi unanijua. Ukizingua mimi ninakupa.
Lakini unipige usinipige, kwa vile hili jambo ni jema kwako. Wala sio tatizo.
Ehe. Niambie.
Tabu nakwambia nilikuwepo pale dukani kwa Mangi. Mara mwanangu nasikia naitwa. Dada dada. Dada habari mzuri saizi safi. Kwanza kanilipia ile sukari.
Akia Mungu.
Nimerudi na langu nyumbani. Amenilipia sukari. Kanunua mwenyewe si juisi na yeye. Ananiambiaje? Nataka nikuagiza kwa Tabu.
Mimi?
Wewe. Wewe shoga yangu.
Kunoga mambo jamaa.
Oh. Mimi tena kwa Tabu haya nini? Akanambia mimi Tabu namtaka kusudi mimi nimuoe.
Hawa.
Nataka nimuoe.
Unajua unanikasirisha afu unanichefua.
Niulize.
Wewe unajua mimi mambo ya mapendo mapendo mimi sina haja nayo. Na juzi tu nimetoka kunzingua kijana yule Mangi, wewe mwenyewe unajua. Mimi unafikiri mimi nataka mambo ya wanaume wanaume? Kwa nini uniletea habari hizo mimi za mapendo mapendo? Hawa?
Hivi swala lako kuhusu wewe na Mangi mimi nililiingilia?
Au kuingilia kwa sababu unajua shughuli yangu mimi. Hivi nani kunipenda mimi kijiji hiki?
Na ndio maana nimekuja na jambo hili nikuambie wewe. Umeshanielewa eh?
Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Tatizo lako wewe hujamjua. Usifikirie fikirie na nilija majamaa ama majamaa zako hapa nani vijijini hapa sio huyo. Huyo mkaka we. Historia yake tu jinsi alivyonielezea kwamba ametoka kijiji cha pili alipokuwa mdogo, lakini baada ya hapo aliondoka. Akaenda huko machimbo. Sasa amerudi. Amerudi yule kaka. Yuko hapa mjini. Ana hela chafu.
Akia Mungu.
Ana hela chafu.
Unajua hao unanichefua mimi.
Unajua mimi mambo haya siyapendi, mimi mapenzi mapenzi.
Wewe unasema na kuchefua kwa vile haumjui. Huyo mkaka kama ile siku naikumbuka pale kijiweni, siku ambayo hulienda kutia timbwili, maana jasho lanitoka shoga yangu. Ile siku ambayo hulienda kutia timbwili pale shoga yangu.
Ndiyo, si nilienda na shida.
Ile umerusha ngumi tu. Yeye alilidaka. Ile ile siku. Ile ile siku yule mkaka ambaye halidaka mkono yule. Wakati ngumi ndio linaenda, hey. Namkumbuka.
Wewe mwanamke tu kama walivyoona watu wengine.
Kumbuke vizuri, maana sio unaongeongea tu kufikiria siku kina Mangi, siku kina nani. Ndio yule kaka unaambiwa, yani mmetasiri shoga yangu. Kaka anakupenda, kaka ana hela. Yaani ana hela chafu, yani Tabu. Ukimkataa bwana yule ni sawa kupiga teke kwa mkono wako huu, kwa mguu wako huu wa kushoto.
Lakini hawa bwana yule nilimuona bwana yule ana nyama mama hatari. Unajua ana nyama.
Kumbe ulimuona basi ulimpenda.
Yaani hapo ndo unanichefua mimi. Mimi sitaki mambo ya mapenzi, nansifia tu kwamba ana nyama. Ana nyama kweli.
Kwa mara ya kwanza shoga yangu kumsifia mwanaume ndo leo. Tabu.
Lakini mimi unanichukiza sana. Mimi sipendi. Mimi sipendi kabisa. Mimi sitaki.
Ha?
Sitaki.
Unamkataa yule kaka?
Ndio.
Hivi wewe uenda kuishi vipi?
Tangia Juni.
Shoga yangu mimi tumaini langu wewe umenielewa na sitaki uniangushe. Yaani mimi hapa sitaki shoga yangu, yani maisha yako wewe yawe mabaya. Nataka muishi, yani uishi katika maisha mazuri. Umenielewa eh?
Sikiliza kitu. Unajua mimi hawa yananiingia kama yananiingia fa yanatoka.
Oh.
Sasa ngoja nifikirie jambo hili.
Yanakuingia eh?
Maana jambo hili zito la wanaume wanaume, wewe mwenyewe mimi unanijua.
Basi shoga yangu ninakuacha ulifikirie hili. Umeshanielewa? Mimi madam nimeacha kisamvu changu kwenye kino. Na ufia kitavunda. Acha niende nikakimalizia kile kisamvu, mimi na wewe tutaongea baadaye na kuacha kwanza ufikirie.
Basi ameniingia.
Oh, mimi naenda mwana.
Wewe nenda.
Kitavunda kile kwenye kinu.
Mimi nashukuru.
Hamna shida, karibu kwetu.
Nitalifikiria jambo hili.
Haya Tabu, karibu nyumbani.
Haya, salimia bibi wako huyo.
Umeona jambo ni limeshakaa vizuri. Yaani tunasubiria utekelezaji ambao ni wa mwisho na naamini litakuwa vizuri.
Kwa hiyo unamaanisha unataka kumuoa
Mimi namuoa kabisa yani. Takawe mke wangu.
kwa sababu huyo Tabu huyo hapa kijijini hakuna wasiomfahamu. Ndio vurugu lake la kianza. Yaani haumwezi
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi sitomudu?
kabisa, yani haumwezi yani.
Kaka, mimi nimekaa kimya muda kidogo tangu ulipoanza kuzungumza kuhusiana na habari ya huyo Tabu. Na nimekaa kimya makusudi hivyo, sio kama ilikuwa sina cha kuweza kusema au kuchangia chochote. Nilikaa makusudi kuangalia tu unachokusudia ni nini. Tabu kama alivyokuambia, Tabu ni mkorofi. Yaani vurugu lake hapa kijijini hakuna asiyolijua. Ni mwanamke kama unavyoweza kumtazama, lakini tabia zake sasa unaweza kusema kama wanaume walivyokuwa wanaume wengine. Ni mkorofi na watu wa vurugu sana, wako wawili ndugu, wote ndugu. Huyu Tabu na ndugu yake Shida. Wote majina yao ndio hivyo hivyo yanafanana na tabia zao. Huyu Tabu, huyu Shida. Vurugu lake si mchezo. Hapa kijijini hakuna mtu ambaye hawajui wao. Yaani unaweza kuingia duka lolote hapa kijijini ukasikia tunaomba mchele, tunaomba sukari, akitoki kitu, hawatoi hela, hawafanyi chochote, wanaondoka zao. Vikukukuku mitaani wanachukua tu.
Hawaulizi yani.
Siku ile mimi nilidona. Nilikuja hapa ile fujo yao ile niliona, nikajua hawa watu wa fujo. Ila mimi namudu.
Haumwezi kwa sababu gani unajua? Kuna jamaa mmoja hivi anakaa kule bondeni kule anaitwa Juma. Yaani juzi juzi tu hapa ndo ameachana, mpigwa vibao mpaka jicho lilivimba.
Apigwa mwanaume.
Yaani huyo Tabu balaa.
Mi niendelee kuhakikishia. Mimi huyu nitamudu. Nitamuoa.
Afu nitaenda naye kwetu.
Au niwaachie?
Sio hivyo. Mimi labda nikwambie kitu kingine. Huyo Juma anayemsema huyu ambaye ndo alikuwa mtu wake Tabu. Huyo jamaa ni Mchaga. Nafikiri unajua tabia za Wachaga wakorofi korofi. Lakini hapo kanywea. Katulizwa. Huyo ndo Tabu. Sasa huyo Tabu nakwambia kama nilivyokuambia mara kwanza si wako ndugu. Sasa huyo ndugu yake we shida yule. Huyo jamaa sasa mimi kuna binti mmoja anamchukua. Na yeye anamtaka pia. Anakataliwa lakini asikii. Ndugu lake mimi nakula mabuti kila siku.
Do.
Masiala.
Sawa. Kwanza kabisa
Ili jambo limekamilika, mimi huyu namuoa naenda naye kwetu. Na sio kwamba nitakuwa siji hapa, mimi nitakuwa nakuja kama kawaida.
Kama mwenyewe ushajua kwamba utamweza, kazi kwako.
Sikia, mimi namuoa. Mimi kweli na amani.
Mbona kimila kuna mingi sana tupate? Vipi tayari nimeshalikoroga huko ni? Baadaye. Hawa bwana wangu ni wanangu. Na wiki zote mbili hizi hawajaja, nikwambia utakuja kuwaona siku akija. Dada yake.
Karibuni chakula.
Mama yenu mwamkeni.
Hivyo mzee una akili timamu, mimi si tumwamkie binti kama huyu. Si mtoto mdogo huyu.
Ndio maana sina akili. Na kwa sababu sina akili ndio maana nimewazaa nyinyi. Ningekuwa na akili singewazaa manyang'ao kama nyinyi.
Ba.
Huyu ni mama yenu, lazima mwamkie. Na Waswahili wanasema hivi, ukimwona babako kavaa kanga mwanamke hata kama ana miaka 10 mama yako.
Siwezi kumuita mama mimi huyu.
Subiri niongee kitu. Kwa taarifa yako, huyu ukimkuta chumbani kwangu mimi usiongee kitu chochote.
Nakuua.
Unasema?
Yaani hiyo nakuua kabisa.
Eti wewe binti, na wewe umekaa tu hapa na mzee kama huyu.
Kia kitu ongea. Naomba maji, maji, kwanza maji.
Nasemaje?
Naomba maji.
Ngoja mnichezee mimi lakini sio mnichezee huyu.
Naomba maji. Mimi nakwambia nalala naye huyu.
Nani?
Mimi.
Nakudanganya nani? Mbwa nini wewe?
Afu na yeye amekaa tu anakodolea macho wako kukaa hapa ndani.
Nakwambia mimi nalala naye huyu.
Ufanyeje? Ufanyeje?
Yaani mimi inanikera kweli mimi.
Ufanyeje? Wewe pumbavu. Nani anakuambia wewe? Pumbavu.
Hivi wewe mzee una akili gani? Wewe si mwanao? Unaona?
Umenunua wewe? Wake.
Sikiliza shida.
Toka. Tena mimi na mke wangu kubwa toka.
Achana na huyu mzee, twende ukale nyumbani. Wewe mke wako nani?
Umenunua huo.
Hatuwezi kumuita mama sisi huyu, hatuna haja naye.
Mama yenu mtake mtamuita mama yenu.
Hatuna haja ya mama huyu.
Wewe.
Hapo mwanangu unajua watoto wanajua
Shida tondoka.
Wewe.
jeuri hawa.
Twende shida.
Usiongee chochote.
Nenda utafanya nini mbwa mkubwa? Shenzi nini? Wewe. Utafanya nini? Hivi watoto mmekuwa kama mmejiambiwa siku kuzaliwa, kwa nini mnakuwa hivi?
Nakwambia kwa taarifa yako wewe lazima nilale naye.
Nani?
Nalala naye huyu.
Mbwa mkubwa wewe.
Huyu nalala naye kabisa mimi wewe.
Toka!
Watoto kweli laana. Hebu kaa chini kwanza.
Samani kwangu nisikize samani.
Kaa chini kwanza. Kwanza samani mkaa chini.
Mtoto wangu ndivyo ilivyo nakwambia.
Kaa chini bwana.
Sasa sikiliza nikwambie. Wataenda kuchota mchanga na watakuja kumiminia kwenye chakula. Tuanze tu ndani. Tuanze tu ndani tukalie ndani. Twende. Haraka fanya haraka. Hana akili twende bwana.
Tabu. Yaani mimi moyo wangu baridi kabisa kuhusu huyu hoja huyu. Kwa sababu mapenzi yenyewe umeanza juzi juzi tu, sasa hivi unasema nipeleke kwa mzee anataka kuoa. Kabisa. Ni moyo wangu baridi kabisa. Moyo wangu.
Sasa wewe shida. Ina maana wewe unapenda maisha tunayoishi sisi hapa kijijini? Mimi dada yako na mimi lazima nipate mposi. Na yule bwana mimi ndio nilompenda. Na hapa ninapokuambia lazima nimpeleke kwa mzee haraka sana ili jambo lilipite. Sasa ukiwa unapinga pinga inakuwa sio vizuri.
Mimi sina maana mbaya kabisa, sina maana mbaya kabisa. Tatizo la kwangu mimi ni moja. Huyu Roja kwanza hapa kijijini mgeni. Hatumfahamu vizuri. Anakuja anataka kuoa kabisa kabisa, anataka kuoa. Unakubali, unataka kumpeleka kwa mzee. Lakini mzee wenyewe si unamjua.
Sasa wewe shida. Kwa nini unataka kunioa wewe?
Sasa hapo hapo unanikosea sasa. Hapo unanikosea sasa.
Maana nakushangaa unachokazania kazania Roja asinioe mimi, asinioe mimi. Wakati mimi na Roja tumependa na wenyewe mapendo. Ba. Sasa sikiliza. Sisi hapa usione michezo tunayocheza watu watufurahia kijijini hapa watupendi. Na mwisho wa siku utafikia hatua tukienda kuomba maji watutilia sumu tufe. Unafikiri tunafurahia michezo tunayocheza sisi hapa?
Kwa hiyo mimi bora niolewe nikaishi kijiji kingine. Mimi kijiji hiki sitaki. Nataka nibadilike kabisa. Unaponiona mimi sio Tabu yule unayemfikiria wewe. Yaani kwanza hapa nilipompata yule bwana nzuri nzuri yule, nimebadilika maisha yangu.
Mimi nimekuunga mkono, sawa. Fanya unavyotaka, fanya, mchukue, mpeleke kwa mzee, sawa.
Sasa hilo ndio la msingi. Kwa sababu gani ninapokuambia wewe bwana yule umuone alivyokuwa nzuri. Bwana yule nzuri wa maana hapa na nyama.
Ina maana mimi sio mzuri?
Huwezi kushindana naye yule.
Sasa hiyo siku ya kwenda kumpeleka kwa mzee. Unanisikia vizuri? Siku ya kumpeleka kwa mzee.
Nakuelewa sana.
Mimi lazima niwepo. Lazima unipe taarifa kabla kabisa na mimi niende kwa mzee.
Kwani shida unavyokosa kosa? Huwezi kukosa, wewe ndo mwenyewe. Lakini wewe lazima uwepo pale.
Lazima niwepo pale. Umeona?
Sasa bwana mdogo, shida mimi bwana nimekuita. Na katika kukuita kwangu nina mazungumzo ya muhimu sana ambayo mimi nahitaji unisaidie kwa namna moja au nyingine. Sasa kile nitakachokuwa na kueleza sio kwamba labda nimekuvunjia heshima au labda nimekudharau, la hasha. Nazungumza na wewe katika nia safi na thabiti kwa sababu naamini unaweza kunisaidia kwa namna moja au nyingine. Kama unavyojua kwamba mimi japokuwa naishi mjini lakini napenda sana kijiji changu. Ndio maana hata katika masuala ya kuwekeza na vitu vingine naimarisha zaidi huku kwetu. Sasa ukinitizama umri wangu, mimi natakiwa sasa hivi nioe. Umeshaona eh? Ili niweze kuwa mwongozo hata kwa wadogo zangu wakinafikiri. Sasa nilipojaribu kutafuta mke, nilipokaa na kubawabu, mimi nyota yangu ikawa imedondokea kwa dada yako Tabu.
Eh?
Ehe, na si kwamba labda nataka kufanya naye uhuni au uzinifu, nisingeweza kuzungumza na wewe. Sasa nimejaribu kuzungumza naye kidogo, hatujafikia pazuri sana. Lakini pia kuna wanafiki fulani wamejaribu kuleta maneno ya hapa na pale, lakini bado mimi nikawa sikutaka kufuatisha. Ndio maana nikakuita wewe ndugu yangu ili tujaribu kusaidiana angalau ushauri namna gani ya kufanya lile jambo tuweze kulikamilisha. Ni hayo tu.
Unajua nini? Kitu cha kwanza ambacho mimi nataka nikwambie kitu moja Musa. Cha kwanza mimi nafurahi sana kaka, kwa sababu katika watu ambao mimi nawaheshimu hapa kijijini wewe namba moja. Nakuheshimu sana na naona harakati zako, unatoka hapa unakwenda mjini unarudi, mambo yako unafanya mambo mazuri mazuri tu. Mimi binafsi najisikia faraja na ndio maana nakulindia hata mali zako. Yaani mimi katika mbinye mbinye zangu hizi, fujo fujo zangu, kuna mali zako sijagusa hata kitu kimoja. Kwa sababu nakuheshimu sana. Na hili jambo ulilozungumza mimi kwangu mimi
Na mimi labda kwanza nikukatishe samani, kwa sababu kiutaratibu inapendeza mtu anapozungumza unamsikiliza hadi anamaliza, alafu kwa mimi nimekukatisha, lakini naomba nifanye hivi kwa sababu naweza nikasahau hii point ambayo nataka nikwambie. Unajua sasa hivi mimi mambo yangu sio mabaya. Kwa mfano hii nyumba nimeshalipia tayari. Hivi nina mpango wa kubomoa. Umeona, nataka nianzie kuangusha kitu kutoka huku kwa sababu hiyo ramani mimi sio ramani ninayopenda. Na katika hilo eneo eka moja iliyokuwa ina utata lao nimemalizana nao. Yaani niko vizuri. Na nikwambie kitu kimoja bila unafiki bila nini. Shemeji, nikikutizama kwa umakini, wewe sio mtu wa kuzaliwa huku. Yaani umekaa South Africa hivi. Yaani wewe Marekani mweusi kabisa. Yaani ni sura ya pesa, lakini najua huku kijijini wanga wengi wanakupiga misumari, wanakuchelewesha. Kwa sababu mimi mwenyewe ningeendelea kukaa huku nisingetoka. Umeshaona eh? Sasa mimi pale town nina garage ambayo naisimamia. Mimi ndo fundi mkuu pale. Mwarabu anachotaka nisitengeneze tu mabasi yake na gari zake. Kwa hiyo kipato kingine chote kinachoingia kiko chini yangu. Mimi niko busy. Pale unatakiwa shemeji wewe ndio usimamie. Sasa haya tukafanye kwa haraka ili na wewe uondoke bwana. Shemeji sio mtu wa kupoteza muda huku.
nikwambie kitu kimoja. Ningekuwa mimi ndo dada yangu ile ni Tabu, ningekubali mimi unioe hata sasa hivi.
Sasa tatizo liko wapi bwana? Wewe si kaka mtu naye unaweza kumshauri?
Tatizo lipo hivi. Kitu cha kwanza dada yangu mimi alikuwa hataki sana wanaume. Yaani wanaume alikuwa hataki kabisa kuhusu wanaume. Na hapa ninapokuambia kuna jamaa mmoja hivi Mchaga anakaa kule kule bondeni kule kule Mchaga hivi anaitwa Juma. Yule Juma alikuwa mpaka kupigwa anapigwa na dadangu. Mpaka kupigwa alikuwa anapigwa. Dadangu kwa swala zima la wanaume alikuwa hana nalo kabisa. Lakini hapa juzi juzi alikuja jamaa mmoja hivi kutoka kijiji jirani. Huyo jamaa anasema anatoka machimbo. Unanielewa vizuri sijui? Anatoka machimbo. Na amefika hapa anataka kumuoa dadangu na dadangu kashikwa kweli na yule kijana. Kashikwa mno. Hapo ninapokuambia tumeshakaa, tumeshazungumza kila kitu. Ninapokuambia muda si mrefu ndoa inafanyika na wanapeleka kwa baba yangu, kila kitu kinaenda vizuri.
Shemeji, mimi nimekusikia ulichosema, is okay.
Lakini sasa mimi nimepata taarifa kwamba wewe na dada yako ni kitu kimoja. Yeye anakusikiliza na anakukubali. Kwa hiyo mimi nina uhakika kwamba wewe utaamua kushikamana na mimi ukampa ushauri, anaweza akanielewa kuliko kuanza mimi kunikatisha tamaa.
Ni kweli.
Umeshaona eh? Alafu mimi sitokuacha hivi hivi, mimi niko upande wako, nitakulinda sana. Eh? Mimi naomba nenda kajaribu kuzungumza naye. Mimi kesho natarajia kuondoka. Umeshaona eh? Kesho nikitaka kuondoka tuonane, kwa sababu unajua siku hizi hatutembei na hela.
Yeah.
Nitaenda kwa wakala kule barabarani, nitakutolea hela. Isipokuwa nataka hapa nikuachie tu kahela kafegi. Umeshaona eh? Mimi najua lazima uvute fegi hii. Hii nafikiri unaweza kupata sigara mbili tatu.
Inapata kabisa.
Kwa hiyo fanya kitu kama hiko.
Inapata kabisa kabisa. Zaidi ya mbili.
Alafu kesho tuonane ili uniambie.
Nashukuru mwanangu, umemleta mchumba na mimi nimemuona. Na baba, labda niseme tu karibu. Lakini na maswali mawili mawili ya kuwauliza nyinyi. Mama, una uhakika kwamba huyu ndio chaguo lako rasmi?
Ndio baba, nimempenda kweli mimi.
Kwa dhati umempenda?
Na nakuahidi wala sitakuangusha.
Umempenda?
Kabisa kabisa, haki ya Mungu tena.
Wewe umempenda kwa roho safi na roho nyeupe kabisa?
Yaani kwa roho safi kabisa.
Haya, baba, swali kwako. Una uhakika kwamba ndio chaguo lako? Na unakubali kwamba utaishi naye kwa shida na raha?
Niseme kwamba mimi nilipomuona ndo niliyokuwa mtu wa kwanza kumtaka. Na nilipomtaka nashukuru kwamba na yeye amenikubali. Kwa hiyo ndo kubwa ambalo mimi nalifurahia.
Labda baba nikwambie kitu. Wala usio na hofu. Sisi wawili sisi tunapendana sana. Kabisa kabisa.
Baba, unawajua vizuri watu wangu.
Kuna hilo hakuna tatizo. Kwa sababu wakati mimi nafika hapa kijijini nilisikia matatizo ambayo anayo, shida zake pia, na nikajua pia na ndugu yake matatizo yao. Kwa hiyo kwangu mimi nikaweka kama sehemu ya matatizo ya kibinadamu. Na kwa sababu ni matatizo ya kibinadamu yanarekebishika. Na wanasema kila shetani na mbuyu wake.
Na kipenda roho na nyama mbichi.
Ula nyama mbichi. Mimi huyu ndo mbuyu wangu.
Aha. Kwa hiyo ndo mbuyu wako. Mama yake. Unasikia?
Mimi wala sina neno jamani wangu. Kwa vile mwenyewe Tabu ameshamkubali yule Musa, basi mimi nashukuru kwa kweli. Yaani nashukuru sana Tabu mwanangu.
Kaka yake?
Mimi kwanza na furaha sana. Ile jambo la kwanza na furaha sana. Unajua mimi ndio wa kwanza kufahamu jambo hili kabla yako mzee. Aliniita dada, nilimfuata tukakaa, kaniambia mambo yote, nikamwambia kabisa umelizia. Akaniambia nimelizia. Basi mimi nafurahi. Lakini pia furaha yangu ya pili swala zima la shemeji. Shemeji ni mtu tofauti sana vijana wote hapa kijijini. Ya, na ile tuko tofauti kabisa na vijana wote kijijini. Ndio kitu kingine ambacho mimi nafurahi katika moyo wangu.
Sawa.
Na naomba kabisa shemeji, karibu katika familia hii.
Basi hakuna tatizo babangu. Tumekupokea kwa mikono miwili. Ruksa lete mshenga. Kamilishe mambo uweze kuoa uchukue mkeo.
Basi hamna tatizo.
Karibu sana na familia yenu. Karibu sana.
Asante Mungu.
Karibu sana.
Hai, nendeni bwana, sisi baba ndo hatuna miguu tena.
Hamna shida.
Haya, msindikizeni.
Karibu tena jamani.
Unajua
Tulisahau tu tungemchinjia kale kakuku kale. Hapa bwana. Pakacha bovu. Pata mwenyewe. Unaelewa? Mimi nishukuru sana na sana. Au bwana nataka kumuoa, Maana fujo zitakuwa hapa nyumbani. Alafu na hili juha langu hili la kiume hili. Na yenyewe lazima tuliozeshe.
Wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi.
Kweli mke wangu hapa nyumbani tukae usiku kwa usalama. Mke wangu tukalale ngaa saa 7 ya mchana saa hizi. Toka taifa.
Dada yule ameolewa. Dada yule.
Kwani hiyo nyimbo hiyo unaitoa wapi? Mbona kali?
Unajua kuna watu walikuwa wanategemea dada zao. Sasa watu wamechukua mpeleke kijiji jirani, kwa hiyo sisi hapa saizi tuko sawa tu yani.
Yaani hiyo nyimbo inawakumbusha watu machungu hiyo. Na safari hii hapo. Kwa sababu kama unavyosema, yani watu walishasaliti.
Hata hapo walikuwa hawaonekani kijiweni.
Yaani kijiweni walikuwa hawafiki kabisa.
Walikuwa hawaonekani kabisa.
Hapa sasa hivi mtu akizingua tunakata. Sijui unanipata.
Tunapiga tu.
Aisee, hatari sana. Sasa tunanusurika kidogo, hata vikuku vyetu vinapona pona hapa.
Mbona amani tu akupe na lile njoo boya ni.
Dada yule ameolewa.
Unaongea nini na unafanya nini? Kwa hiyo unashangaa tunakuja hapa unavamia vamia kijiweni, naona unatusorola. Sasa vitu ambi lolote boya wewe.
Tony hapa sasa hizi mwanzo mwisho. Mtu akizingua, yani mwendo ni ule ule, hakuna kumuogopa mtu.
Hapa nachimbika hapa. Yaani hapo si tunaua tu hapa sasa hivi.
Uoga ushapotea sasa hivi.
Hakuna kuogopa. Wewe boya ni
Wewe ulikuwa unaogopa bure.
mimi kuogopa.
Wewe siku zote nilikwambiaje?
Mimi nilikuwa na yani mimi nilikuwa nakuzingua tu, mimi siogopi. Mimi nimuogope nani?
Hata hapa sasa hivi hapa angeinuka hapa angekufuata ungekimbia.
Nani? Wewe, yaani nakwambiaje, yaani maskani tangu imeanza kuna nimuogopa la mmoja. Mimi nilikuwa nakuzingua tu.
Karanga zako. Karanga amekula, kuku wenu amekula.
Sema nini? Yaani pale alipoinuka kiroge nipige sema nikajikaza kaza tu ile.
Wewe mwoga na wewe.
Yaani unajua mtu kumbe nishagundua ukijiamini yani. Ukijiamini mambo yako yanaenda tu fresh.
Unaogopa. Hata alivyoshtuka hapo na alivyotoka na umeshtuka. Zinajulikana kabisa. Ndio maana hata karanga zenu alikuwa anachukua tu kuku, alikuwa anazoa zoa tu.
Yaani hapo mwenyewe mjikaza kaza tu hapo.
Toli wewe.
Sasa mimi kwa nini unanifanyia hesabu kama hii?
Kwa nini jana uligoma kunifungulia mlango?
Hata ungekuwa usingekubali. Mimi nilijua, nilisikia sauti ya mwanamke nikajiona kuja naye. Ndio maana nikakataa. Mimi nisamehe.
Kwa hiyo ulisikia sauti tu?
Ndiyo,
Yaani sauti ilisababisha unifungulie mlango? Ulimuona mwanamke mwenyewe?
sikumuona,
Sasa kwa nini kufungua?
nisamehe Roja, nisamehe.
Kumbe hukujua mwanamke ni nani? Alafu
Nisamehe, mimi sirudi tena, nitaacha mlango wazi.
umehangaika we. Sasa ili ndio umeingia kwenye tundu bovu. Hili ni tundu bovu. Hili ni tundu bovu. Ukija kurudia tena, huo ndio utakuwa mwisho wako wa kuishi na kuchinja.
Odi mzee. Baba. Baba.
Samahani.
Samahani mzee. Ulisi mwizi?
Hapana.
Jamaa,
Unajua vijana hapa wananifuata fuata. Sasa nilikuwa nafikiri wamekuja, nimemdaka mmoja.
Mzee limeingia sana hilo. Umeshakuiba siku moja?
Vipi mama?
Mimi nashukuru mzee. Shikamoo.
Mahaba mzima.
Mimi nashukuru sana.
Karibu sana.
Haya, asante. Mzee, mimi na shida ya kuulizia kidogo kwa mzee Chambuzi.
Chambuzi, sio Chambuzi, Chambuli.
Chambuli, mzee Chambuli.
Unamjua?
Wasi mfahamu, kama nilikuwa namfahamu nisingekuulizia.
Unaona kaa hapa?
Mimi nakaa jirani hapa.
Jirani?
Hapa jirani hapa ndio.
Jirani akina jina?
Hapa ziwani.
Ah, jirani.
Ndio nakotokea.
Sasa Chambuli bwana sijui anakaa wapi.
Sasa kwa mzee unasaidiaje?
Ndio mimi hapa. Unasemaje? Kama umetumwa na vijana sema kabisa.
Hapana mzee Chambuli.
Nimejiandaa hapa.
Wala sijatumwa.
Hapa nipo niko tayari kwa mapambano.
Najua mimi unifahamu lakini mimi nataka wewe sikufahamu. Kwa hiyo nashukuru leo tunafahamiana.
Ah, tuongee sasa.
Sasa mzee, kichonileta mimi kwanza sikuja kukaa. Na kwa taarifa nimeleta kidogo. Kwa pale na binti yako ameolewa pale.
Ameolewa hapa binti yangu eh. Yupo kweli. Sio uongo.
Ni kweli eh? Kwa hiyo sasa kikubwa kichonileta hapa kwamba yule binti ndoa yake sidhani kama ana raha naye. Maanake anateseka mno kwenye ile ndoa mzee. Anapata mateso ya hali ya juu. Mpaka mimi moyo wangu unakwenda unaniuma ninapoona ile swala ambalo anafanyia yule binti yako.
Yeye mwenyewe ndo amekwambia.
Hajaniambia mwenyewe. Ila namsikia tu analalamika na majirani pia wanalalamika.
Wewe sawa. Wewe una ndugu naye?
Sina ndugu naye.
Na mwanangu una ndugu naye?
Wala sina ndugu naye, ila muoaji mimi namfahamu kwa sababu ni wa muda mrefu sana tunafahamiana muda mrefu. Tabia zake nazijua.
Sasa kinachokuma wewe kutoka ziwani kule kuja mpaka hapa kuja kusema nao ni umbea au kitu gani?
Hapana, sio umbea, ubinadamu ndio nifanye.
Sio binadamu, ni umbea.
Wala nalalamika.
Ngoja nikwambie. Unajua siku zote usiulizwe kitu, usiongee kitu ambacho hujaulizwa. Huo ni umbea ndugu yangu. Sio unacheka meno kama faida ya midumu hapo.
Haina shida.
Usichoulizwa siku zote usiseme. Na mwanangu hana matatizo, mmeshaanza fitina. Kama angekuwa na matatizo mwanangu ninavyomjua mimi ana vitu kwanza viwili. Kwanza jambo la kwanza angenitia mimba sika baba yake, au ninavyomjua mwanangu ni mtemi kijiji kizima watu wanashiba nani. Sasa tamshinda mume wake. Sasa angekuwa filimba filimba.
Mzee Chambuli, sasa wewe subiri kuletewa. Na usubiri binti yako amvunje vunje wakati anavunjwa yeye.
Kwa hiyo nyie ndio nyinyi mnaolala katika nyumba vyumba vyenu, alafu mtu ana mafua tu basi mmeshatega sikio chumba cha pili. Mnajua labda anafanya mchezo mbaya. Ndio nyinyi waambie hebu toka basi kuone bwana.
Sawa, kama ni umbea ndio mimi basi ngoja niondoke.
Maana sio kwa kuta. Maana mimi nina jeshi la mtu mmoja hapa.
Sawa.
Umeelewa? Kanda zako mbona acha?
Ila zangu ni sawa.
Umeliona jeshi la mtu mmoja hilo? Umeliona?
Nimeona mzee.
Vipi?
Ah, sawa sawa. Haina shida.
Mzee vipi?
Achana naye bwana.
Eh?
Achana naye huyo, tukae chini tuongee bwana. Mambo ya Kiswahili tu bwana ndugu yangu.
Kuna nini basi?
Ah, baba, huyu bwana alikuja hapa ni mbea.
Mbea.
Umeona?
Anasemaje?
Ah, unajua huyu anaishi kijiji ambacho kaolewa dada yako. Sasa kaja hapa kuna kingine chochote kilichomleta ni umbea tu. Umeona? Na siku zote jambo usiulizwa mwanangu, hutakiwi uliongee. Oh, anateswa na yule mwanamume, si na nini. Yaani kilichomtoa kule hicho kimemleta mpaka hapa. Mimi nikamwambia sikiliza, kama mwanangu angekuwa anateseka, angesha kuja kuleta malalamiko. Au kwa utemi ninavyomjua mimi mwanangu au utemi wanangu. Saizi huyu bwana tayari kishamvunja vunja miguu, kishamvunja vunja mikono, lakini mradi kimya ndoa yao inaenda vizuri.
Sikini nikwambie kitu kimoja mzee. Unajua nini? Mimi binafsi nafurahi kwanza cha kwanza kwa sababu dada Tabu alivyo. Yule mwanaume mwenyewe hapo simuona alivyokuwa laini laini hivi. Ukimwangalia hawezi kumgusa yule. Ah, wacha dada Tabu nini?
Ila sasa baba kuna kitu kimoja. Unajua swala nasema lisemwalo lipo kama halipo.
Yaani nakuja.
Na mbea unajua na vitu hivi. Kuna umbea, kuna uongo unaofanana na ukweli ambao huo ni umbea sio kweli. Lakini inawezekana kazungumza neno la uongo au neno la ukweli kaongeza chumvi au kitu hakipo. Sasa mimi nachokuomba baba, wewe sasa hivi hata usikae. Fanya kila njia. Nenda kule alikolewa dadako, nenda kachunguze. Sasa hivi baba kachunguze umbea mwingine kwa kweli.
Hebu nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Laiti dada yangu angekutana iko vitu, angekuja hapa dada Tabu.
Sasa sikiza baba. Nimesema lisemwalo. Wewe baba wewe nenda. Mimi kama babako nakutuma wewe nenda.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa, nitakwenda, lakini nakuhakikishia moja kwa moja. Dada Tabu jinsi alivyo. Kingewepo kitu chochote kile, angekuja hapa.
Ndio maana nasemaje wewe nenda kahakikishe.
Sawa.
Sawa?
Mimi nakwenda. Hapo sasa mimi sina kuja sasa.
Ah. Ah, ingia ndani pa kuna nini? Kuna nini? Nimepika hapo.
Mama yuko hapo pekee.
Mama kusikenda shamba. Mimi nimemuita kuja kucheza hapa au kusugua miguu hapa.
Mpaka sasa hivi hajarudi.
Ala, hajarudi lakini nimesahau kutia chumvi.
Ah bwana, sema wewe mzee siku hizi kisukari kinakusumbua wewe.
Ah, wewe sio kisukari. Kama mnataka nisisahau leteni maji ya bahari. Tutakuwa tunapikia mboga, tunapikia na wali.
Ah. Lodge. Loja, mwali huyu nani? Mwali huyu nani?
Mke mwenzio.
Haiwezekani Loja, mimi hapo mimi roho inaniuma.
Kabla yako wewe.
Yaani Roja unavyonifanyia sio vizuri. Mimi natoka shamba afu na hali ngumu tangia Juni mimi sijala.
Kwa nini?
Sijui kwa nini unanifanyia hivi, unanitesa hivi manyanyaso haya. Ningekuwa kwetu kule mimi ungenifanyia hivi. Alafu mwangalie mwali anaponinyodoa.
Usijali. Ongea na
Nimwache vipi mimi? Roho inaniuma, nimwacheje?
Kwa hiyo hutaki kumheshimu.
Siwezi, ungekuwa ungeweza. Mwali na wewe usogee pembeni ongee na Roja.
Unasemaje?
Wewe una roho ngumu, mimi sikukutegemea. Sikukutegemea mimi. Unafikiri ningekuwa hapo kijijini kwetu ungenifanyia haya?
Una jingine?
Sina jingine ila unanitesa mimi Roja, afu mwenzio mimi nina njaa.
Baadaye.
Wewe Roja, Roja. Bwana huyu mkatili namna hii.
Tabu. Kuna nini?
Ondoka, ondoka takukuta. Ondoka, ondoka. Shida ondoka. Roja takukuta, ondoka.
Nini? Hey! Vipi? Unafanya nini?
Umefanya dadangu?
Nani anakupa mamlaka kumfungua?
Nakuuliza umemfanya dadangu wewe?
Unaniuliza hivyo wewe ikiwa kama nani?
Nakuuliza umemfanya nini dadangu?
Nauliza tena, nani amekupa mamlaka kumfungua? Wewe mpumbavu tu. Mjinga tu mmoja.
Roja.
Samehe. Basi. Samehe. Basi. Umekuja wakati mzuri sana ambao dada yako leo ndio ilikuwa mwisho wake wa kuishi katika dunia hii. Mimi nafanya biashara na uza figo. Sawa eh? Na leo ndio maana dadako alikuwa ni siku yake ya mwisho kuishi. Sasa kwa sababu wewe umeongezeka, zinakuwa figo mbili. Wewe ni mtu wa pili. Sijui neno msamaha mimi. Naanza na wewe. Sawa?
Baba! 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 Kaa kwanza. Baba! Baba yupo wapi? Baba!
Kwani kuna nini?
Mwite baba yupo baba, mwite baba.
Eti mume wangu, njoo kwanza mara moja.
Baba akichomkuta dadangu mimi huko.
Kitu gani tena? Eh? Eti, kitu gani kilichokuta?
Baba, nisamehe kwa yote niliyofanya. Nimejuta mimi. Yaani bwana hilo la sio bwana libwanuka.
Kivipi? Hebu nidadavulie libwanuka kivipi tena?
Yaani sio mtu nzuri, sio mtu poa, sio mtu safi.
Kafanya nini?
Maneno yote alisema hapa tukaenda na mapendo mapendo hana kabisa. Hapa nilikuwa nafariki leo, nimenusurika tu mimi.
Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja. Utemi wako wote ulikuwa unafanya hapa kijijini, si wazee, si watu wazima, si wadogo, ulikuwa unawapiga. Ina maana umeshindwa kwa mtu mmoja?
Nilimuogopa bwana yule ana nyama. Hapo bwana yule kumbe mkatili baba. Nisamehe mimi.
Kwa hiyo sasa umerudishwa hapa nyumbani, ulikuwa unasemaje? Ndoa imevunjika au ndoa inaendelea?
Sitaki tena ndoa mimi. Mimi baba kwa bwana yule.
Kumbe
Basi sitaki tu, sitaki kurudi, nipokee.
Mzee. Ngoja niongee kidogo mzee. Nilipomkuta dadangu. Yaani leo hii ndugu yako usiku. Yule mwanaume leo alisema usiku anamuua.
Nilikuwa nafariki mimi.
Mwanaume yule pale anauza figo. Anauza figo za watu mjini. Mwanaume anauza figo za watu mjini. Huyu leo alikuwa anakufa.
Nilikuwa nafariki. Nilikuwa nafariki kwa Mungu leo. Nashukuru ndugu yangu shida.
Kwa hiyo na umati wote huu mnatoka huko mlikopigwa? Eh? Na huyo mume yuko wapi? Eti Tabu mwanangu. Na huyo mume yuko wapi?
Sitaki kumzungumzia, sina haja naye yule. Mizali mimi niko hivi kushukuru Mungu.
Unajua Waswahili wanasema kuchamba kwingi. Unaelewa eh?
Ndiyo.
Na asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu.
Ufunzwa na ulimwengu.
Umeona aliyomtokea?
Kweli
Hata siku moja mtu huwezi kubishana na mzazi wako.
kabisa.
Mzazi ni mzazi tu.
Baba.
Leo yamemkuta. Kapoa kama maji ya mtungi, alikuwa hivyo.
Baba.
Hakuwaga hivi hata kidogo.
Sasa leo mpaka naomba samani mwenye amani shamkuta.
Kweli.
Dunia sasa hivi imeshakufunza.
Baba.
Kabisa.
Mke wangu nakubaliana umemsamehe wewe?
Mimi nimemsamehe, roho yangu iko nyeupe kabisa.
Na mimi nimemsamehe mwanangu.
Baba.
Yeah.
Sasa nasema hivi. Mimi nimerudi hapa. Sitaki tena cha ndoa ndoa. Ila nimerudi nampenda Juma.
Nani?
Juma. Njoo. Juma njoo tafadhali, nakuomba mimi. Nakuomba mimi nisikilize.
Haiwezekani.
Nakuomba mimi nisikilize.
Mzee, haiwezekani.
Naomba mimi nisikilize.
Huyu.
Nisikilize basi. Sogea hapa.
Juma.
Sikiliza.
Nisamehe mimi nimekosa.
Ngoja. Juma, nakuomba njoo. Naomba njoo. Naomba njoo.
Huyu anapiga huyu.
Nisikilize basi.
Ataniua mimi.
Nisikilize basi, naomba njoo.
Hapana Juma, mjirekebishe mwanangu.
Hebu njoo.
Nenda bwana Juma. Mimi ni mwenyekiti wako ninaongea, nenda.
Mpaka wazee wanakuambia njoo na mimi mtu mzima.
Hata nipiga kweli?
Sikiliza basi Juma.
Au nipigi?
Sikiliza.
Na ukinipiga sasa hivi narudi zangu kwa miguu.
Juma, maneno yote ya nini? Hebu niachie mimi.
Nenda bwana, nenda bwana, nenda. Tafadhali nenda bwana.
Hebu njoo simama hapo.
Nenda bwana.
Simama hapo. Simama hapo Juma.
Nenda bwana.
Majina yenyewe haya.
Simama hapo Juma.
Nenda lakini usikubali.
Nisikize kwa makini. Unajua watu kwanza wanakijiji mmesikia lomkuta.
Tumesikia.
Siku zote nazi huwa shindani na jiwe.
Kweli kabisa.
Hata mimi baba yake nadhani au baba yao hawa watoto nadhani nilikuwa sipendezwi na matendo alikuwa anayatenda.
Kabisa.
Lakini wao walijiona ni watemi katika nchi hii au duniani hapa. Hakuna mtoto wala mkubwa wasio wauzi hawa watoto. Lakini tunajifunza kutokana na nini?
Makosa.
Hivi leo mlitegemea huyu angerudi analia? Mlitegemea kwamba angeteswa kati yeye kuwatesa watu? Sasa jamani, tumefundishwa kusameheana pale mmoja anapokosa na anapoomba radhi tumsamehe. Kwa niaba yangu naomba mumsamehe mwenzenu, kisha kwa raia mwema. Na siku zote wanasema asiyesikia la mkuu na asiyefunzwa na wazazi wake anafunzwa na. Kwa hiyo huyu alijiona amepata, lakini kumbe alikuwa amepata pakacha bovu.
Jamani, paka cha bovu wewe kwa maji. Paka cha bovu inaweka matunda.
Aliweki matunda.
Sasa alikuwa ameingia katika paka cha bovu na ndio maana leo ameamua kusalimu amri na kuja kuomba msamaha wanakijiji wenzake. Juma, tafadhali. Huyu amejifunza.
Lakini mimi sina nyama baba.
Naamini kabisa kwamba mafundisho aliyoyapata kule mpaka anatamka mwenyewe ulimini kesha jifunza.
Ila mimi
Bado nampenda lakini.
Nakumpenda nampenda lakini mimi
Haya basi njoo. Nisikilize nisikilize basi, nisikilize Juma.
Mimi sina nyama, atanipiga mimi huyu.
Wanakijiji hawa wote hawa. Wanakijiji wote hawa wamekuwa ni mashahidi wako. Huyu maneno yangu niliyokuwa nayatamka na nidharau kama babake mzazi leo yamemkuta. Jamani msameheni. Juma msamehe, jamani kijiji chote msamehe.
Usifanye hivyo bwana, amka. Usinipige tena. Sio kanipiga tu hapa.
Ama kweli mwanangu alipata paka cha bovu.
Tabu, unajua mimi naamini kwamba kila kitu mpangaji ni Mungu. Sisi wanadamu kazi yetu ni kuwakilisha tu haya matukio, lakini yapo tayari katika ratiba zake. Mimi kiukweli nilianza kukufikishia hisia zangu mapema sana, na nilipoona kama vile unazidharau, nilijaribu kutafuta msaada. Nilijaribu kuonana na mzee mimi mwenyewe, nikakutana na shida, lakini bado wewe ukawa hutaki kunielewa kwa sababu tu eti kuna mtu ametoka machimbo anahitaji kuoa. Basi mimi nikakubali matokeo, lakini yamenifikia, nimeyasikia kwamba ile uliokuwa ukiielekea kwa nguvu ilikuwa sio ndoa bali ndoano. Uliingia cha kiume. Yaani tundu bovu. Tuachane na hayo kwa sababu mimi binafsi yaliponifikia hayo ndo nikajua sasa kwamba kufa kufaana.
A. Ba.
Sasa mimi nafikiri hakuna tena kipingamizi. Mimi pamoja na yote ulionifanyia bado nilikuwa nikikungoja, nilikuwa nikikusubiri. Kwa hiyo ni wakati sasa wa mimi na wewe kufunga ndoa.
Ba.
Na usifikiri labda mimi labda itakuwa upendo wangu umepungua.
A.
Upendo wangu umezidi maradufu. Nirudi na morali na upendo uliokuwa madhubuti zaidi. Upendo wangu mimi ni kama mua, ukilala ndo unazidi kuwa mtamu. Sasa nikuoe. Na sasa hivi sitaki kabisa kuchelewa siku mbili siku tatu.
Ba.
Tumalize hili jambo, twende mjini, tukaanzishe maisha yetu. Hayo yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
A. Kwanza jambo uliongea hilo la kwamba mimi nimeachika sio zuri. Kwa hiyo unafurahia mimi kuachika kwangu?
Hapana, mimi sina maana hiyo, wala si kwamba sio kwamba nakukebea, isipokuwa nikwambie tu kitu kimoja Tabu. Yaani katika maisha kwamba kuna heri nyingine huwa hazipatikani mpaka kwanza shari ipite. Kwa hiyo mimi naomba tu unipokee kwa mikono miwili.
Sikiliza mimi niko na bwana tangia Juni. Bwana yule alikuwa ananipenda na nimefanya visa vingi sana. Nimempiga madochi mimi yule bwana mpaka huruma mpaka dhambi. Haki ya Mungu mama yangu. Kwa hiyo nilivyorudi katika jambo hili baada ya kwenda kuingia kule kwenye tundu bovu kule, tumefunga ndoa. Hivi ndo bwana wangu mimi anaitwa Bwana Juma na Nchaga, anatokea huko Kibololoni. Na hapa unaponiweka hapa Musa, tafadhali.